E bana, wengi wetu wanasema kwamba Harmonize kwa hivi sasa yupo nchini Zanzibar kwa ajili ya kufanya research au kufanya uchambuzi wanaotafuta mwanamke anayempenda. Ila tu mimi nikujulishe kwamba Harmonize yupo nchini Zanzibar kwa ajili ya kufanya camp ya kuweza basi kuhakikisha kwamba kuna ngoma ambazo zinatoka na video ambazo zinatoka. Sasa kwa hivi sasa Harmonize ameonekana location akiwa na star kutoka huko nchini South Africa, ambao star huyo ni star wa mapiano, na hapa sasa tunavyomuona wako katika location moja huko Zanzibar. Sasa ngoma waliokuwa wakirekodi pamoja na Harmonize kwa hivi sasa inategemewa kwamba Harmonize pamoja na star huyo wataiachia muda sio mrefu, yaani aidha mwezi huu wa 12 au mwezi wa kwanza, au itakuwepo kwenye album ya kwake Harmonize, kwani Harmonize ni mmoja kati ya star ambaye anajua kuchambua ngoma kali ziwepo katika albamu yake ili kuweza basi kufanya albamu yake kuwa special. Huyo ni mwamba ambaye kwa hivi sasa alitrend kwa asilimia kubwa sana kupitia ngoma yake ya Kilimanjaro, na Harmonize ametrend kupitia ngoma yake ya Single Again. Kwa hiyo ni mahitmaker wawili ambao wamekutana katika ngoma moja kuweza basi kuhakikisha kwamba burudani inawafikia mashabiki zao waliopo nchini Tanzania na waliopo nchini South Africa. Kwa hivi sasa ni moja kati ya ngoma ambayo inategemewa kuachiwa muda wowote na saa yoyote. Harmonize anazidi kuonekana location huko nchini Zanzibar na watu tofauti tofauti, na kwa hivi sasa kama unavyomuona Harmonize hajawa mpole kwenye swala zima la promotion, kwa maana ya kwamba kwa hivi sasa atakuwa serious more more danger, kwa maana ya swala ambalo tulikuwa tunaliona katika blog tofauti tofauti, especially kwenye moja kati ya blog walikuwa wanamponda sana Harmonize katika swala zima la kufanya promotion, ila kwa hivi sasa Harmonize amelisimamia swala hili kidete, anajiachia na anafanya promotion tofauti na siku za nyuma. Sasa basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni Harmonize News, ni kuache tu kwamba wewe uendelee kusubiria vipindi vijavyo. Mimi ni kuache kwa muda huu, bye bye for now.